Wa Bwana. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Maombi tulionayo asubuhi ya leo ni kuomba kwa ajili ya nafasi zilizoondolewa au nafasi zilizoibiwa. Kwa hiyo tutaenda mbele za uso wa Bwana kwa ajili ya maombi ya kurudishwa, maombi ya kurudishwa kwenye nafasi, maombi ya kurudishwa kwenye nafasi. Ukifuatilia kwenye maandiko utagundua mlango mkubwa wa adui, mlango mkubwa wa adui kuleta maumivu, mlango mkubwa wa adui kuleta mateso, mlango mkubwa wa adui kuzuia mifumo yetu ya kiuchumi isikae sawasawa. Mlango mkubwa wa adui huwa unapatikana pale tunapokuwa tumetoka kwenye nafasi zetu. Hapo ndipo adui huwa anapata mlango mkubwa, kwa sababu shetani hawezi kukuendesha wewe, hawezi kukuendesha unapokuwa uko kwenye nafasi yako, hawezi kufanikisha mipango yake unapokuwa uko macho, hawezi. Ndio maana unaona mahali pengine Biblia ikisema amka wewe usinziaye, ufufuke. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa uko active ni ngumu sana. Na ndio maana mahali pengine unaona Biblia ikisema saa walipozania kuwa kuna amani ndipo uharibifu ulipowajia kwa ghafla. Kwa nini? Kwa sababu ni mara chache sana shetani anaweza kufanikiwa kufanya kitu chochote unapokuwa uko active, uko conscious. Ni mara chache sana. Na labda Mungu pia awe ameruhusu hicho kitu. Kama Mungu hajaruhusu hicho kitu, ni ngumu, ni ngumu sana. Kwa hiyo unapokuwa uko kwenye nafasi, unapokuwa uko active, ni ngumu sana shetani kufanikisha mipango yake. Sio kitu chepesi. Na ndio maana tunapofuatilia kwenye maandiko unagundua anachokitafuta mchana na usiku, cha kwanza ni kukutoa kwenye nafasi yako. Yaani hicho ndicho anachokitafuta mchana na usiku, kwa sababu anajua saa unayotoka kwenye nafasi yako ndio saa anaweza kukushughulikia. Saa unayotoka kwenye nafasi yako ndio saa anaweza akakupelekesha anavyotaka. Na ndio maana muda wote ni lazima kujifuatilia. Niko kwenye nafasi inayonisaidia kuwa protected, niko kwenye nafasi inayonisaidia kuwa na mamlaka, niko kwenye nafasi inayonisaidia kuwa na nguvu, niko kwenye nafasi inayonisaidia kuwa na maamuzi sahihi. Hicho ni kitu ambacho lazima kujifunza kukifuatilia. Niko kwenye nafasi ya aina gani? Niko kwenye nafasi inayonipa heshima kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi hawezi akafanikisha mpango wake wowote kwenye maisha yako kabla hajakuondoa kwenye nafasi yako. Kwa mchana na usiku, Ibilisi atatafuta hiyo nafasi ambayo inasababisha wewe uwe protected, wewe ulindwe. Hiyo nafasi inayosababisha nguvu za Mungu ziwe juu yako. Hiyo nafasi inayosababisha upendeleo wa Mungu uwe juu yako. Ibilisi ataitafuta hiyo mchana na usiku. Na ndio maana nenda kafuatilie, akati anaongea na Mungu siku ile wana wa Mungu walivyojihudhurisha mbele za Mungu, maandiko yanatuonyesha wazi kabisa na yeye akapenyeza hapo akaenda. Alafu Mungu akamuuliza, umemuona huyo mtumishi wangu Ayubu, mtu mcha Mungu, mtu ambaye nimependezwa naye? Akasema hafanyi hivyo bure, ni kwa sababu wewe umemzingira pande zote, umemzingira na kingo zako pande zote, mali zake ziko protected, watoto wake wako protected, kila anachokifanya wewe unakiongeza, unakizidisha. Tafsiri nyepesi, shetani alikuwa analalamikia mahali ambapo Ayubu ameketishwa.
Mahali ambapo Ayubu ameketishwa huwezi kumgusa. Yaani namna ambavyo Ayubu amekuwa connected na Mungu wake, hauwezi ukapeleka mashambulizi ya aina yoyote, na hata ukiyapeleka hayampati. Ni sawa na mtu anayegombana na jiwe au anayegombana na chuma, maana hagusiki. Kwa hiyo kitu ambacho shetani alimwambia Mungu, wewe jaribu kuondoa huo ulinzi wako, jaribu kuondoa hizo nguvu zako kwake, uone jinsi ambavyo tunamsambaratisha mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa yale mambo magumu yalipotokea, yale magumu yaliyokuwa yanatokea kwa Ayubu, wakati Mungu amemwambia shetani, okay, vyote viko kwenye mikono yako sasa. Wewe unanifikiri ananipenda mimi kwa sababu ya vitu? Vyote viko kwenye mikono yako, usiguse tu uhai wake. Wakati shetani ameingia kazini, anaharibu kila kitu. Bado shetani akaja kugundua bado anakuwa ni failure. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ya moyo wa Ayubu iko so connected na madhabahu ya mbinguni. Yaani alikuja kugundua huwezi ukamtoa Ayubu kwenye nafasi yake, huwezi ukatoa, yani huwezi ukaitoa nafsi ya Ayubu kwenye nafasi ambayo Mungu amemketisha, bila kujalisha matatizo anayoyapitia. Nafasi ya moyo wake, yani ile nafasi ya moyo wake kwa Mungu wake. Kwa magumu yaliyokuwa yanakuja yalikuwa yamelenga kumtoa kwenye nini? Kwenye nafasi. Maumivu yaliyokuwa yanaletwa yamelenga kumtoa kwenye nafasi. Uchungu uliokuwa unaachiliwa ulikuwa umelenga kumtoa kwenye nafasi. Walipambana kumtoa kwenye nafasi, hatoki. Kwa sababu anatakiwa tu atoke kwenye ile nafasi akufuru. Atoke tu kwenye ile nafasi akufuru. Na iliposhindikana kwenye mifumo ya kuua watoto, kuharibu mali, kuondoa vitu, mahusiano na watu, vitu vilivyokuwa vinampa heshima, vitu vilivyokuwa vinampa nafasi, kumuondoa huko kote wamefanikiwa, lakini kuiondoa nafsi yake kwenye nafasi ambayo Mungu aliiweka. Na kitu ambacho Mungu alikuwa anasema, anamwambia shetani, vyote viko kwenye mikono yako. Kwa nini Mungu alikuwa na confidence ya kumwambia shetani vyote viko kwenye mikono yako? Anajua nafasi ya moyo wa Ayubu kwake. Na ili shetani afanikiwe kwa Ayubu, lazima afanikiwe kumtoa Ayubu kwenye nafasi. Yaani kuna nafasi ambayo Mungu amemketisha Ayubu. Kuna nafasi ambayo Ayubu ameketi kwa Mungu ambayo haiondolewi kwa mali, haiondolewi kwa fedha, haiondolewi kwa vitu, haiondolewi kwa mahusiano na watu. Yaani kuna nafasi ambayo Ayubu anayo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na shetani alipopeleka uharibifu alifikiri kitakuwa kitu chepesi. Na ndio maana mtoto wa Mungu, cha kwanza chunga nafasi yako kwenye moyo wa Mungu. Nafasi yako kwenye moyo wa Mungu. Je, unamtafuta Mungu kwa sababu tu ya vitu? Mahusiano yako na Mungu ni kwa sababu tu ya kulindwa na wachawi? Mahusiano yako na Mungu ni kwa sababu tu ya maadui waliokuzunguka? Mahusiano yako na Mungu ni kwa sababu tu ya watu wanaokusema vibaya? Mahusiano yako na Mungu ni kwa sababu tu ya matatizo yaliyopo? Kwa matatizo yakiisha, na mahusiano yako na Mungu yanaisha. Watu wakiacha kukusema vibaya, na mahusiano yako na Mungu yanaisha. Magumu yakiondoka, na mahusiano yako na Mungu yanaisha. Lazima kufuatilia hiyo nafasi yako kwenye moyo wa Mungu. Yaani Mungu akikutazama aone unampenda hata bila matatizo. Aone bado unaweza ukalia mbele zake hata bila shida. Sio lazima ulie kwa ajili ya shida zako. Unaweza ukalia kwa ajili ya shida za watu wengine. Kwa sababu Biblia inasema iweni na nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Hakuwa na tatizo lolote.
Hakuwa na tatizo lolote, hakuwa na shida yoyote, lakini alikubali kuja kubeba dhambi za ulimwengu. Alikubali kuja kutukanwa huko, akaacha enzi, akaacha mamlaka, akaacha heshima, akaacha utukufu, akaacha kila kitu, akakubali. Anasema muwe na nia hiyo hiyo, muwe na nia hiyo hiyo iliyokuwamo ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo Ayubu wamejaribisha kuharibu kila kitu, wamejaribisha kuharibu kila kitu alichokuwa nacho, bado nafasi yake kwa Mungu, nafasi ya Mungu kwenye moyo wake huwezi kuiondoa, huwezi kuiondoa. Wakasema sasa tujaribishe kutumia mke wake, maana sasa huku kwingine kumeshindikana. Mke akajaribu kumshawishi, kufuru ufe mume wangu. Hakutegemea lile jibu alilopewa. Aliambiwa katika siku zote leo ndio umeongea kama mmoja wapo wanawake wapumbavu. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ya Mungu kwenye moyo wangu haiondolewi na majipu. Nafasi ya Mungu kwenye moyo wangu haiondolewi na matatizo. Nini ninachotaka ukione? Ninachotaka ukione ni hiki: kabla shetani hajakuharibu, kabla shetani hajafanikiwa kuwekeza chochote kibaya kwenye maisha yako, kabla shetani hajafanikiwa kufanya lolote kwenye maisha yako, anachokitafuta ni kwanza kuondoa nafasi ya Mungu kwenye moyo wako au kukuondoa wewe kwenye moyo wa Mungu. Hayo mambo mawili lazima uchunge, mchana na usiku. Wewe umeondoka kwenye moyo wa Mungu au Mungu ameondoka kwenye moyo wako. Ibilisi akifanikiwa kimojawapo, milango yote ya uharibifu inakuwa wazi, inakuwa wazi. Kwa Adamu alichofanikiwa ni kumuondoa Adamu. Alichofanikiwa ni kumuondoa Adamu. Alimtoa Adamu kwenye nafasi, alimtoa Adamu kwenye nafasi. Alipofanikiwa tu kumtoa Adamu kwenye nafasi, Mungu anaposhuka anakuta nafasi iko wazi, anaanza kuuliza Adamu, uko wapi? Ukishaondolewa kwenye nafasi, ukishaondolewa kwenye nafasi, hutaona umuhimu tena, hutaona umuhimu tena. Adamu ameondoka kwenye nafasi. Mungu anapomuuliza uko wapi, anasema nilisikia sauti yako katika bustani nikaogopa. Ukiondolewa kwenye nafasi, Mungu ambaye unatakiwa kumkimbilia anageuka anakuwa adui kwako. Na ndio kitu Ibilisi anachokitafuta mchana na usiku. Fuatilia maandiko, kila mahali Mungu anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Niite, nitakuitikia. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Yaani, unaposoma maandiko unaona kila mahali ni Mungu anakuita, anakusogeza karibu, anautaka moyo wako, anataka uje kwake. Lakini angalia, shetani akishakutoa kwenye nafasi, mahubiri ya shetani, Mungu ni mbaya kwako, huwezi kumsogelea tena, huwezi kumkaribia tena, huwezi kuwa pamoja naye tena. Kwa hiyo hayo ndio mahubiri ambayo Ibilisi sasa anaanza kukuhubiria. Na ndio maana Adamu alimwambia Mungu, nalisikia sauti yako nikaogopa, nikaogopa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahubiri mengine aliyapokea tofauti na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio tu kwamba nikaogopa, nikagundua pia niko uchi. Yaani Ibilisi akishakuondoa kwenye nafasi, akishakuondoa kwenye nafasi, anahakikisha kabisa protection uliyokuwa unaipata, lile vazi la utukufu lililokuwa limekufunika, anahakikisha kabisa unakuwa hauna, kwa sababu nafasi ndio inayokupa wewe ujasiri mbele za Baba yako. Na ndio maana unaposoma kwenye maandiko unaona Biblia ikisema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu chochote sawa sawa na mapenzi yake, tunajua ya kwamba anatusikia. Na tukijua kwamba anatusikia, tunakuwa na uhakika juu ya hizo haja tunazomuomba. Lakini anaanza kusema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake. Unaposoma mahali pengine unaona Biblia ikisema wenye haki ni majasiri kama simba. Kwa nini anazungumza habari ya wenye haki kuwa majasiri? Saa utakapoondolewa kwenye nafasi, Kiashiria kimojawapo kitakachokusaidia kujua nimeondolewa kwenye nafasi, ujasiri wako unafanya nini? Unaondoka. Ujasiri wako unaondoka. Ile confidence yako kwa Mungu, namna ulivyokuwa unampenda Mungu, namna ulivyokuwa na uhakika wa kwenda kwenye madhabahu ya Mungu, kile kitu kinaanza kupotea, kinaanza kupotea, kinaanza kupotea. Ilikuwa hivyo kwa Adam. Anasema nilipoisikia sauti yako niliogopa. Kwa nini? Kwa sababu ameondolewa kwenye ile nafasi inayompa ujasiri. Ameondolewa kwenye ile nafasi inayompa ujasiri wa kumsogelea nani? Wa kumsogelea Mungu. Lakini ghafla unaanza kujiona haustahili tena. Kwa sababu sisi kinachotupeleka mbele za uso wa Mungu, ndio maana damu ya Yesu ilikuwa lazima imwagike pale msalabani. Kwa sababu tunapoita damu ya Yesu, damu ya Yesu inapotutakasa na kutusafisha, inatukava. Inatukava. Ukiondolewa kwenye nafasi, mashambulizi yoyote unayokutana nayo, yawe mashambulizi ya maneno, yawe ya ushirikina, vita unavyokutana navyo, mara nyingi vimelenga kukuondolea vazi lako la utukufu. Na ndio maana watu wengi sana wanaopigana vita kubwa sana za kiroho huwa wakati mwingine wanaotaga ndoto wamekuwa watupu, au anatembea yuko uchi barabarani, au anajificha. Hiyo maana yake nini? Maana yake wameiba vazi lako, au wanapambana na vazi lako kwenye ulimwengu wa roho. Wanatafuta nini? Wanatafuta aibu yako. Wanatafuta nini? Wanatafuta kibali chako, wanatafuta heshima yako. Kwa wakati mwingine unaweza ukaota ndoto unatembea huko uchi, au unakimbia huko uchi, au unajaribisha kujificha. Na ukiona vitu vya namna hiyo, maana yake kuna nafasi kwenye ulimwengu wa roho umeondolewa. Kuna nafasi kwenye ulimwengu wa roho umeondolewa. Adamu alisema niko uchi, niko uchi. Maana yake tayari nimeondolewa kwenye nafasi, nimeondolewa kwenye nafasi. Na ukishaondolewa kwenye nafasi tayari ukawa uko uchi, huwezi kuwa tena na ile hali, huwezi kuwa tena na ule msukumo wa kusema sasa nitaenda mbele za baba yangu. Haiwezekani. Kwa unachokihitaji cha kwanza ni damu ya Yesu ikutakase, ikusafishe, ikufunike. Na damu ya Yesu inapokutakasa na kukusafisha na kukufunika, inakukava. Na ndio maana uwaga hatuwezi kwenda mbele za uso wa Mungu bila hiyo damu. Maana ile damu inaachilia vazi, inaachilia vazi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, unaanza kuogopa. Kwa hiyo unajificha, unajificha. Hiki ni kiashiria kingine kitakachokusaidia kujua kwamba nimeondolewa kwenye nafasi. Unakuwa ni mtu wa kuukimbia uso wa Mungu badala ya kuukimbilia. Unakuwa ni mtu wa kujificha. Unakuwa ni mtu wa kujificha. Kwa Mungu ndo anakuwa anahangaika kukutafuta wewe, badala ya wewe uhangaike kumtafuta nani? Kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. La Yesu libarikiwe sana. Nini nilichokuwa najaribu kukufafanulia? Nilikuwa najaribu kufafanua uelewe, kabla adui hajampiga mtu, kabla adui hajammaliza mtu, cha kwanza kabisa anahakikisha anamuondoa kwenye nafasi. Lazima amuondoe kwanza kwenye nafasi, kwa sababu ile nafasi inampa huyu mtu confidence, inampa huyu mtu ujasiri, inampa huyu mtu imani, inampa huyu mtu kusonga mbele, inampa huyu mtu kuona kinawezekana, inampa huyu. Kwa hiyo anajua kabisa huyu mtu akiendelea kukaa kwenye hiyo nafasi itakuwa ngumu sana mimi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa moja ya maombi yako mchana na usiku ni kuombea nafasi ambayo Mungu amekupa. Moja ya maombi yako ni kulinda nafasi ambayo Mungu amekupa. Na wakati mwingine kuweza kudetect kwenye ulimwengu wa roho kwamba hapa sasa hivi ninasogezwa pembeni, hapa sasa hivi ninapelekwa mahali ambapo sio pa kwangu, hapa sasa hivi ninasogezwa mahali ambapo hapajakusudiwa. Yaani lazima Mungu akupe hiyo neema, lazima Mungu akupe hiyo neema ya kuweza kudetect haraka, kugundua haraka, sasa hivi ninaondolewa, sasa hivi ninaondolewa.
Kuna mfano mmoja kwenye Biblia ambao utakusaidia. Wakati Daudi ameingia kuwa mtawala, wakati Daudi ameingia kuwa mtawala, unaposoma kwenye kile kitabu cha Samueli, Samueli wa pili, ile sura ya 21 na ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema kwenye ule mstari wa kwanza, anasema kulikuwa njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Nataka tuone huo mstari wa kwanza unaposema kulikuwa njaa siku za Daudi muda wa miaka 3. Kwa hiyo miaka yote mitatu ilikuwa ni miaka ya nini? Ya njaa. Ilikuwa ni miaka ya njaa, muda wa miaka 3. Alafu Biblia inasema mwaka kwa mwaka. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba miaka yote mitatu ilikuwa ni njaa. Alafu Biblia inasema Daudi akautafuta uso wa Bwana. Kwa hiyo aliutafuta lini? Aliutafuta huo uso wa Bwana baada ya miaka 3. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipoutafuta huo uso wa Bwana baada ya miaka 3, Mungu akazungumza naye. Mungu akasikia alichokuwa anaongea. Na Mungu akamjibu juu ya kile kitu alichokuwa anakitafuta kwa Bwana. Sasa angalia, kwa nini Daudi hakutafuta uso wa Mungu mwaka wa kwanza? Ina maana yeye alikuwa anataka njaa mwaka wa kwanza. Maana Biblia inasema ni mwaka kwa mwaka. Kwa nini Daudi hakutafuta uso wa Mungu mwaka wa pili? Mvua isinyeshe Januari mpaka Disemba. Kiongozi wa nchi, mfalme, umenyamaza. Mwaka wa pili unaanza, hakuna mvua. Kiongozi wa nchi umenyamaza Januari mpaka Disemba. Mwaka wa tatu hakuna mvua. Kiongozi wa nchi umenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ni nini kilichokuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho? Huyu ndugu alikuwa ameondolewa kwenye nafasi. Huyu ndugu alikuwa ameondolewa kwenye nafasi. Alikuwa ameondolewa kwenye nafasi inayotakiwa kumsaidia. Na ndio maana nikasema lazima Mungu akupe neema ya kudetect, kugundua kwamba mimi sasa hivi sipo kwenye nini? Sipo kwenye nafasi. Lazima Mungu akupe hiyo neema ya kugundua. Kwa nini? Kwa sababu kuondolewa kwenye nafasi maana yake nini? Kuondolewa kwenye nafasi maana yake huoni umuhimu. Yaani ukiondolewa kwenye nafasi yako ya kuomba kwa mfano, huoni umuhimu wa kuombea hicho kitu. Ukiondolewa kwenye nafasi yako ya kutafuta uso wa Mungu, huoni umuhimu wa kusoma neno. Yaani huoni kama kinatakiwa tena kuwa kipaumbele. Yaani ukiondolewa kwenye nafasi, huoni kama hicho kitu kinatakiwa kuwa kipaumbele kukiombea, kukisemesha, kukitolea sadaka. Yaani Ibilisi anahakikisha kwanza anakutengenezea mazingira ya wewe kuondoka kwenye hiyo nafasi, ili ukiondoka utendaji wake uwe mwepesi. Utendaji wake uwe mwepesi. Kwa hiyo mtu aombee hicho kitu, atafuti uso wa Mungu juu ya hicho kitu, akitolea hicho kitu sadaka, ahangaiki kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya hicho kitu, anakiacha kijiendeshe. Anakiacha kijiendeshe. Wakati siku zingine zote alikuwaga anahangaika na madhabahu ya mbinguni kila anapoona kuna kitu hakiko sawa. Kila anapoona kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo ghafla Daudi alipoondolewa kwenye hiyo nafasi, ghafla haoni umuhimu. Ni mvua kweli hainyeshi, ni watu wanalalamika, ni mazao hakuna, ni chakula hakipo, lakini haoni umuhimu wa kutafuta uso wa Bwana. Wala sio kipaumbele chake. Kwa kama kuna vitu vingine alikuwa anaombea vitu vingine, lakini sio hilo jambo. Kwa hiyo nafasi inayomsaidia kuleta chakula, nafasi inayomsaidia kuleta matokeo kwenye maisha ya watu, hiyo imeondolewa, hiyo imeibiwa, hiyo imeshikiliwa.
Kwa hiyo swala la kuombea mvua sio la lazima, sio kipaumbele. Hakuna huo msukumo, hakuna huo msukumo. Ahangaiki tena na hicho kitu, ahangaiki tena na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana tunaona anaposema kwenye ile Zaburi ya 118, anapoeleza, anaposema katika shida yangu, kwenye ile Zaburi ya 118 na ule mstari wa 5, anaposema katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Maana yake kuna nafasi nilikuwa nimefanya nini? Nimeondoka, lakini nina shida. Ile kwamba nimeondolewa kwenye nafasi haina maana sina shida. Ile kwamba siombi haina maana sina shida. Ile kwamba siutafuti uso wa Mungu haina maana kwamba sina shida. Nina shida, lakini nimeondolewa kwenye nini? Kwenye nafasi. Na matatizo, lakini nimeondolewa kwenye nafasi. Kwa hiyo yeye alipoutafuta uso wa Mungu, alipoutafuta uso wa Mungu, ni kwamba nafasi yake ilikuwa imefanya nini? Imerudishwa. Kwa anatusimulia, anatueleza, anasema alipokuwa na shida, alipokuwa na matatizo, alipoona vitu haviendi, alipoanza kuomba, kitu Mungu alichokifanya ni kumrudisha kwenye nini? Kwenye nafasi. Kumrudisha kwenye nafasi, kwamba hiki ni kipaumbele, unatakiwa kuutafuta uso wangu. Hiki ni kipaumbele. Haya maombi likiwe kipaumbele chako. Unatakiwa kuutafuta uso wangu kwa ajili ya utawala. Unatakiwa kuutafuta uso wangu kwa ajili ya maisha ya watu. Unatakiwa kuutafuta uso wangu kwa ajili ya kesho ya watu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa anasema Bwana akaniweka panapo nafasi. Kwa alipowekwa panapo nafasi, ule msukumo ukarudi tena ndani. Maombi juu ya kuombea taifa na kuombea uchumi na kuombea mvua kunyesha kikawa tena kipaumbele chake. Na ndio maana aliporudi tena mbele za Mungu, aliporudi kwenye nafasi, Mungu akamsemesha kwenye nafasi. Kwa kuna watu wengi sana kwa sababu ya vitu walivyokutana navyo, Ibilisi anatumia vitu hivyo hivyo kuwaondoa kwenye nini? Kwenye nafasi. Na ndio maana magumu mengi unayokutana nayo yamelenga tu kukuchosha, kukukatisha tamaa, kukuvunja moyo, kukufanya. Yaani magumu mengi unayokutana nayo yana ajenda nyuma yake ya kukutoa wewe pia kwenye nini? Kwenye nafasi. Na hicho kitu unahitaji kuwa mwangalifu nacho sana, kwa sababu magumu hayatakiwi kukuondoa kwenye nafasi, yanatakiwa ya kufanya uendelee kuwa imara zaidi. Ndio maana maandiko yanasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Jina la Yesu libarikiwe. Aliye maskini na aseme mimi ni tajiri. Yaani katika mazingira ya aina yoyote ya ile. Ndio maana unaona Biblia ikisema ingawa utu wetu wa nje unachakaa, lakini hakikisha ule wa ndani unafanywa upya. Hakikisha ule wa ndani unafanywa upya. Maana yake nini? Nje kukichakaa, nafasi yako ya ndani isiibiwe. Watu wakikuangalia nje wasikuelewe, lakini ndani yako, nafasi yako kwa Mungu wako isiondoke. Kwa sababu kila unachokutana nacho kina ajenda moja tu, kukutoa, kukutoa, kukutoa kwenye nafasi. Siku unayosema basi, siku unayosema basi ndio siku ambayo umeondolewa kwenye nini? Kwenye nafasi. Ibilisi anakushambulia anavyotaka, anakushughulikia anavyotaka. Kwa hiyo ukitaka kuelewa kitu cha namna hiyo, utaelewa jinsi ambavyo kumbe Ibilisi mapambano yake yote anajua thamani ya nafasi ulionayo. Anajua thamani. Na ndio maana anapambana mchana na usiku utoke kwenye hiyo nini? Kwenye nafasi. Wewe unaweza usijue hiyo nafasi. Unaweza usijue thamani iliyoko kwenye hiyo nafasi. Lakini ukitaka kujua thamani iliyoko kwenye nafasi Mungu aliyokupa, ni pale Mungu atakapokuonyesha namna shetani anavyohangaika mchana na usiku, wewe utoke hapo. Wewe utoke hapo. Maana hapo nashindwa kukupiga. Hapo nashindwa kuharibu vitu vyako.
Nashindwa kuharibu kibali chako, nashindwa kuharibu jina lako. Ondoka tu hapo, ondoka tu hapo. Kwa kila mishale inayorushwa, kila maneno, kila uchungu, kila aina ya majaribu yanayorushwa, utoke kwenye hiyo nafasi. Na mimi nakuombea Bwana akulinde kwenye hiyo nafasi katika jina la Yesu. Usitoke kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa. Usiondoke kwenye neema ambayo Mungu amekupa. Usiondoke kwenye kibali ambacho Mungu amekupa. Ile nafasi yako kwa Mungu wako na nafasi ya Mungu kwenye moyo wako vikalindwe katika jina la Yesu. Tumeelewana kidogo watu wa Mungu? Ninaomba usimame twende mbele za Mungu wetu tena kwa maombi asubuhi ya leo. Kwa nitamani siku ya leo tuangalie zaidi kuhusiana na nafasi yako wewe kwa Mungu wako, lakini pia nafasi ya Mungu kwenye moyo wako, kwa sababu ndio kitu kinachowindwa na adui mchana na usiku. Shetani hawezi kukushughulikia, hawezi kukupiga mpaka kwanza ahakikishe, mpaka kwanza ahakikishe hauko kwenye nafasi yako, hauko kwenye nafasi yako. Na ndio maana unamuona Yesu, nguvu za Mungu zilipopungua ndani yake, Shetani alipambana mchana na usiku kumtoa Yesu kwenye nafasi, inashindikana. Alipambana mchana na usiku kumtoa Yesu kwenye nafasi, inashindikana. Akagundua huyu anapokuwa na nguvu nyingi za Mungu ni ngumu kumweza. Sasa tutapeleka mashambulizi yanayoenda kupunguza zile nini nguvu. Siku ile Yesu anasema nina uchungu kiasi cha kufa. Maana yake nimeshambuliwa kwa namna ambayo nguvu hazinitoshi. Ndio tafsiri yake. Alipogundua ameishiwa nguvu, nini Yesu alifanya? Alikimbilia kwenye mlima wa maombi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini pamoja na kwamba amekimbilia kule, bado kiwango cha nguvu kilichokuwa kimeondoka kilikuwa ni kikubwa. Kile kiwango cha nguvu kilipokuwa kimeondoka, alianza kuomba kinyume cha mapenzi ya Mungu. Sababu ameondoka kwenye nini? Kwenye nafasi. Ameondoka kwenye nafasi. Mungu akamrudishia zile nguvu. Mungu akamrudishia zile nguvu. Alipomrudishia zile nguvu, zikamsaidia kwenda mpaka msalabani. Alipofika msalabani, amebeba dhambi za ulimwengu. Amebeba dhambi za ulimwengu. Mungu akashindwa kuendelea kuwa connected naye kwa sababu ya dhambi alizokuwa amezibeba, akaachwa. Ni mara ya pili ana experience. Alipata maumivu na uchungu usiokuwa wa kawaida. Wale wanaofuatilia maandiko wanajua. Alilia kwa uchungu, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yaani kuna namna moyo wangu siuoni kwako na sikuoni wewe kwenye moyo wangu. Sikuoni wewe kwenye moyo wangu. Afu nenda kafuatilia kilichotokea. Hakuchukua muda mrefu akakata roho, kwa sababu yani huwezi ukasurvive peke yako. Huwezi ukasurvive peke yako. Lazima nafasi yako kwenye moyo wa Mungu wako. Lazima nafasi ya Mungu kwenye moyo wako. Huo ndio ujasiri tulionao. Huo ndio ujasiri tulionao. Kwa maombi yetu asubuhi ya leo, kama kuna namna yoyote nafasi yangu imeibiwa, kama kuna namna yoyote nafasi ya Mungu kwenye moyo wangu imeondolewa, damu yako Bwana Yesu inene mema kwa ajili yangu, ninaomba unisaidie, nirudishe kwenye nafasi, nirudishe kwenye nafasi. Mungu wangu, nirudishe kwenye nafasi. Nafasi yoyote ya maombi. Kuna watu wameibiwa nafasi zao za kuomba, wameibiwa nafasi zao za kufunga, wameibiwa nafasi zao za kuamka usiku, wameibiwa nafasi zao za kumtafakari Mungu. Kuna watu wameibiwa nafasi zao za kutoa sadaka, kuna watu wameibiwa nafasi zao za commitment zao na Mungu. Yaani ni mahali tu fulani Ibilisi ameondoa hicho kitu, kwa sababu anajua asipokiondoa hawezi kukushughulikia, hawezi kukushughulikia. Kwa hiyo ni kung'ang'ana tu na Mungu, nirejeshe, nirejeshe, nirejeshe hiyo nafasi, nirejeshe hiyo nafasi. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu, tutaunganisha maombi haya na sadaka zetu. Lakini pale nje pana vitabu, wale ambao hawakupata nakala ya vitabu vya maombi, uongozi wa Roho Mtakatifu na vile vitabu vingine vitakuweko pale nje. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, maana inawezekana nafasi yangu kwenye moyo wako imeondolewa na sina habari. Naomba unisaidie, maana inawezekana nafasi yako kwenye moyo wangu imeondolewa. Naomba unisaidie, naomba unirehemu. Rudisha Bwana nafasi ya maombi, nafasi ya uchaji, nafasi ya kufunga, nafasi ya sadaka. Rudisha ndani yangu nafasi ya ibada, rudisha ndani yangu kwa jina la Yesu. Chochote kilichoibiwa, chochote kilichotapeliwa, chochote kilichozuiwa, kikanijaza hofu, kikaniondolea vazi la utukufu na heshima, nikaukimbia uso wako. Ee Bwana Yesu, nirejeshee utukufu, nirejeshee nguvu, nirejeshee heshima kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuomba sasa, endelea kuomba sasa. Baba, tunaita damu yako ya msalaba, tunaita damu yako ya msalaba, tunaita damu yako ya msalaba, tunaita damu yako ya msalaba asubuhi ya leo, juu ya nafasi yoyote ambayo ibilisi ameitapeli, juu ya nafasi yoyote ambayo ibilisi ameiba. Kuna walioibiwa nafasi zao kwa maneno, wamesemewa maneno yakawachosha, yakawakatisha tamaa kwa sababu ya mambo magumu waliyokutana nayo. Walipokutana na yale magumu yakawachosha, yakanyonya nguvu zako ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mrejeshee hiyo nafasi e Bwana ya kuliitia jina lako, mrejeshee hiyo nafasi e Bwana, rejesha nafasi ya kutafuta nguvu zako mara, katika jina la Yesu. Rudisha ule msukumo, rudisha kile kipaumbele cha kuomba, kipaumbele cha sadaka, cha ibada. Rejesha e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asikubaliane na kitu ambacho hakiko sawa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu yako Bwana. Rikaripakoreposaka randa rabakoria rabakoria.